Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi na wafuatiliaji wa clip katika channel ya Tiba Facts Online TV. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tena kutukutanisha katika channel ya Tiba Facts, channel ambayo imekuwa ikitoa darasa mbalimbali za elimu za tiba kupitia Qur'ani tukufu, majina matukufu 28 ya Barhatih, elimu ya abjadi, miti shamba, matunda na elimu tofauti tofauti. Lengo kubwa, ndugu mfuatiliaji, ni kukufundisha na kukusaidia wewe. Kabla tujaanza kutoa darasa hizi bure, tuligundua watu wengi wanateswa na wanateseka sana. Wapo maskini wengi wasioweza kujisaidia wala wasioweza kugharimia matibabu kwa wataalamu. Tukaja na formula ya kuja kusaidia watu kuwafundisha elimu hizi, tukiamini kwamba ukishazijua na ukajua njia ya kuzifanya wewe mwenyewe, unaweza ukawa ni mwenye kujisaidia wewe au familia yako au majirani zako, ndugu na jamaa na marafiki wa karibu. Pia unaweza ukajiingizia kipato kupitia elimu hizi hizi. Ukizishika vizuri, unaweza ukawafanyia tiba wengine na wakakulipa. Nashukuru Mwenyezi Mungu, wengi wameelewa na wengi saizi wanafanya tiba, japo sio wote. Kuna wengine hawana mpango wa kuweza kufanya tiba kwa ajili ya wengine, ila wao ni kwa ajili ya wenyewe tu. Sasa inshallah bwana, leo tutakwenda kuangalia katika elimu ya Barhatih katika jina la 13. Elimu ya Barhatih katika jina la 13 linaloitwa Kadhihiri. Kadhihiri ni jina la 13 katika yale majina 28 ya Barhatih, na jina hili limebeba utukufu wa kumtukuza Nabii Yunus alayhi salam. Nabii Yunus alayhi salam ni yule nabii wa Mwenyezi Mungu aliyemezwa na samaki, akakaa tumboni mwa samaki siku 3. Baadaye Mwenyezi Mungu akaamuru samaki yule amteme huyu bwana katika ufuko wa bahari. Kuna kisa kirefu sana kuhusu huyu bwana, lakini hili jina lina sifa kumtukuza, na hili jina lina sifa nyingi, nitakuja kueleza hapo mbele kidogo, lakini tutaangalia faida hata mbili tatu za jina hili. Kwa hiyo jina hili unapolitamka au unapolitumia ni moja kati ya majina matukufu sana, na ni moja kati ya majina yanayotoa vipigo kwa wale mashaitani na wale watu wanaokufanyia ubaya. Sasa kabla hatujakwenda kwenye somo leo bwana, na taarifa. Kabla hatujaenda kwenye somo, kuna taarifa nzuri kwa muhitaji. Tunakwenda mwishoni mwa mwaka. Leo ni tarehe 20 mwezi Disemba, mwezi wa 12. Zimebaki siku 11 tu tumalize mwaka 2023. Tumekuwa pamoja katika takribani mwaka na kidogo, kwa wale tuliojiunga mapema na kuna wale tunaojiunga katikati, kuna wengine wana mwezi, miezi, siku, wiki. Lakini nataka nikupe taarifa ndugu mfuatiliaji wa chaneli hii. Chaneli hii huwa ina taratibu ya kuwajali wafuatiliaji wake kwa kuwasaidia kupata hizi elimu kwa njia ya vitabu. Mbali na wewe kufuatilia hapa katika klipu tofauti tofauti, lakini tunakuwa tunatoa nafasi za kuweza kumiliki vitabu vinavyofundisha masomo haya. Sasa mpaka saizi vitabu vimefika takribani 9, vitabu vya masomo mbalimbali. Sasa kwa kuwa tunakwenda mwishoni mwa mwaka, tunakwenda kutoa ofa ambayo haijawahi kutokea kwa sababu zifuatazo. Ofa hii itakuwa na siku nyingi kuliko ofa zote zilizowahi kutokea katika masiku yaliyotangulia. Ni kwamba ofa hii inaanza leo tarehe 20 mwezi wa 12 na mwisho ni tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Kwa hiyo itadumu kwa muda wa siku 10. Ofa hii Itahusu kupata watu vitabu au kumiliki vitabu kwa njia ya PDF. PDF ninamaanisha vitabu utatumia kwa njia ya WhatsApp au email. Vitabu hivi vitatoka kwa bei ya ofa. Ofa yake ni shilingi 35,000. Shilingi 35,000 unapata vitabu vyote 9. Bei ya vitabu hivi kama utanunua bila ofa itakugharimu ulipie shilingi 120,000. Katika vitabu hivi utakavyokwenda kuvipata, utapata kitabu cha kwanza kinaitwa Maajabu ya Mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi. Ndani ya kitabu hichi utakwenda kujifundisha maradhi aina tatu: maradhi ya kibiolojia, yale ambayo ukienda hospitali unapewa dawa na unatumia ukaja ukapona. Utakwenda kujipatia tiba kupitia maradhi yanayotokana na uchawi na jinsi ya kuyaondosha au kuyatibu. Pia utakwenda kujifundisha maradhi yatokanayo na majini wanaotumikia uchawi, ambayo nayo pia utakwenda kujifundisha katika kitabu hichi hichi. Pia katika kitabu namba 2 cha jina hili hili kinachotumia jina la Maajabu ya Mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi, utakipata kitabu hicho chenye kina maajabu na miti mbalimbali, kimechozungumzia magonjwa aina tatu kama hivyo. Lakini pia utapata kitabu namba 3 ambacho kinatumia jina hilo hilo la Maajabu ya Mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi, ambacho ndani yake muna tiba nyingi na muna mambo mengi sana. Mambo ya kumfunga mke mume asitoke nje. Kuna mambo mengi ambayo utakwenda kujifundisha ambayo yatakusaidia katika kuendesha majambo yako. Lakini pia utakwenda kupata kitabu cha 4 ambacho ni kitabu kinachoitwa Tiba Mbadala kwa Magonjwa ya Kibiolojia. Kitabu hichi kimeeleza magonjwa ya kibiolojia matupu. Kwa mfano magonjwa ya fangasi, magonjwa ya UTI, bawasiri, magonjwa ya moyo, figo, ini, mapafu, kifua, kifua kikuu, vidonda vya tumbo, na namna gani unaweza ukayatibu kupitia miti shamba, matunda, pamoja na fomula zake zote zimeelezwa humo, jinsi ya kutengeneza dawa mpaka jinsi ya kutumia na utumie kwa muda gani na kwa utaratibu upi. Ni kama mwongozo wa daktari. Ndani ya kitabu hicho pia utakwenda kupata mambo hayo. Lakini kitabu kingine utakachokwenda kukipata ni kitabu cha elimu ya dua kinachoitwa Maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali. Ndani ya kitabu hichi cha Maajabu ya Qur'ani utakwenda kujitibu au kujifundisha elimu za tiba kupitia kitabu cha Qur'ani. Uweze kutumia vipi kitabu cha Qur'ani kiweze kukusaidia katika majambo yako ya tiba. Tiba zinazotokana na majini, uchawi na pia kuondosha shida mbalimbali kama mfano masuala ya kukosa kazi, masuala ya kurudishwa kazini, mivuto ya kibiashara, mivuto ya kimwili, umaarufu na mambo mengine mengi, kinga mbalimbali za mwili, kinga za nyumba, kinga za mashamba na mambo mengine, pia kinga za vyombo vya usafiri kama vile magari, maboti, pikipiki na vitu vingine. Kwa ndani ya kitabu hichi utakwenda kujifundisha mambo hayo, lakini kitabu hichi kina namba 2 yake ambayo imetoka ndani ya mwezi huu wa 12 tarehe 8 kimetoka. Kitabu hichi ni kipya kabisa ambacho kinapatikana pia kwa njia ya PDF. Lakini pia utakwenda kupata kitabu kingine kinachoitwa Utukufu wa Majina 28 ya Barati na kazi zake, na leo ndo utakupata somo kupitia kitabu hicho, lakini tutakwenda kitabu namba 2. Kwa hiyo utapata kitabu namba 1 cha majina 28 ya Barati na kazi zake, lakini pia utakwenda kupata kitabu namba 2 cha majina 28 ya Barati na kazi zake. Mwisho utakwenda kupata kitabu cha elimu ya Abjad, elimu ya herufi na namba, mama wa elimu zote za tiba, ndio mwanzo wa tiba zote zinaanzia hapo, zinazotumia kitabu. Ukisikia mambo ya shikeri, mambo ya sijui, yani vile vitu tiba zinazohusiana na kitabu, mama wake au chimbuko lake kubwa Mama wa elimu zote za uganga, za elimu ya kitabu zinatoka kwenye abjadi. Abjadi imebeba talasimu, imebeba mambo mengi mengi mengi. Kwa hivyo ndio vitabu 9 ambavyo utakwenda kuipata katika kifurushi cha ofa inayoanza leo. Ni vitabu 9, gharama yake yote ni 120,000. Sasa wewe utavimiliki vitabu vyote hivi 9 kwa gharama ya shilingi 35,000. Ofa hii itadumu kwa muda wa siku 10 tu. Kuna watu huwa wanakuja baada ya ofa. She, bado ofa inaendelea. Zingatia mwanzo wa ofa na mwisho wa ofa. Mwanzo ni tarehe 20 mwezi wa 12, mwisho ni tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2024 tukijaliwa kufika huko. Kwa hivyo usije ukaja baada ya tarehe hizo kusema kuna ofa tena. Kwa hiyo nimetoa siku nyingi hizi kwa sababu tunakwenda kumaliza mwaka, lakini pia kwa wale ambao wanakujikusanya kusanya wapate nafasi na wao ndani ya siku 10 unaweza ukafanya hata kibarua cha kupalia matuta huko mashambani, si watu wanalima mahindi huko, ukapata 35,000 ukaja ukalipia vitabu. Vitabu hivi kwa yule asiyefahamu vinaweza vikakusaidia kwenye mambo mengi sana. Kuna watu wengi sasa hivi hawaendi kwa wataalamu kwa sababu wana elimu ya kujitatulia wenyewe. Na kwenda kwa mtaalamu sio kumaliza tatizo, ila unaweza ukaenda kuongeza matatizo, kwa sababu utaalamu wa sasa hivi kuna mwingine mtaalamu anakutibia afu anakuwekea na jini ili tu uwe unarejea kwake ili aendelee kukulia hela. Sasa unapokuwa umegundua kuna elimu ya kukusaidia, basi wewe unaweza ukajitibia na ukaondokana na mazongo hayo. Sio wote, ila wengi wanafanya hivyo. Yaani badala ya kwenda kwa mtaalamu ukapona matatizo yako, ndio unazidi kuongeza matatizo. Na sasa mambo ya nyota, nyota za watu wengi, mimi napata kesi nyingi sana. Nasema shehe, mbona mimi kabla sijaenda kwa mtaalamu mambo yangu yalikuwa vizuri, nyota ilikuwa inang'aa, lakini sasa hizi ndio mambo yameharibika zaidi ya vile nilivyoanza. Kuna ka mchezo huwa wanacheza na nyota ya mtu, akishagundua huyu nyota yake inawaka vizuri, wanaweza wakaizima wakaiba na wakampa mtu mwingine mwenye pesa nyingi, alafu mafanikio yako yakahamia kwa mtu mwingine, ukashangaa mambo yanakwenda tofauti. Sasa hiyo ndio ofa ambayo tunaanza nayo tarehe 20 mwezi huu. Kwa hiyo jinsi ya kupata sasa hiyo ofa au kupata hivyo vitabu, unatakiwa ufanye vifuatavyo. Cha kwanza, namba za kufanya malipo ni hizo namba 3 tu zinazoonekana hapo. Zote namba ni za kwangu na zote ukipiga napokea mimi, lakini kupiga sio muhimu sana, kwa sababu kuna wakati niko kwenye vikao vya dua, kuna wakati niko kwenye kufanya mambo yangu mengine ambayo simu inakuwa mbali kidogo. Ila wewe ili usiikose hii nafasi, cha kufanya unatakiwa ufanye malipo shilingi 35,000 kupitia namba hizo. Mojawapo kati ya namba utakayoiona ni nyepesi, iwe ya Tigo, Voda au Airtel. Ukishafanya malipo, unachotakiwa ni ku-screenshot ule muamala wako ambao unasema imethibitishwa shilingi 35,000 imetumwa kwa Bashiri Hussein Lugamba. Ndio jina litakalotokea kwenye namba zote tatu. Baada ya ku-screenshot ule muamala unautuma WhatsApp, alafu mwisho unaandika ofa ya mwisho wa mwaka. Andika hivyo hivyo ofa ya mwisho wa mimi nitakuwa nishajua huyu kalipia vitabu kwa ajili ya kupata vitabu vyote 9. Andika ofa ya mwisho wa mwaka. Basi ukiituma kwenye WhatsApp yangu muda wote nikifungua data nikiangalia, basi majukumu langu ni kukutumia vitabu hivyo kwa njia ya PDF. Vitabu hivi unaweza ukatumia ukiwa nchi yoyote, iwe Marekani, iwe South Africa, uwe Uholanzi, uwe Uingereza, uwe nchi yoyote, uwe kijijini, uwe shamba, uwe mjini, popote pale ambapo pana mtandao na simu yako inashika vizuri, WhatsApp au email inafanya vizuri, basi unaweza ukatumia vitabu hivyo. Kumbuka muda wa ofa ukiisha hakutokuwa na ofa ya design hiyo. Mwakani tutakapopinduka mwaka 2024 tutakuwa na vitabu zaidi ya hivi. Kwa kadri vitabu vinavyozidi kuongezeka, ofa zitakuwa zikitoka, lakini zitakuwa zinatoka kwa bei kubwa. Sasa hivi kupata vitabu vyote kwa ile ofa ya jumla ni shilingi 70,000. Wakati zamani ilikuwa 50, ikaenda 60, sasa hivi ni 70,000. Unaona jinsi inavyopanda. Kwa hiyo ofa ikiisha, kuna ile ofa nyingine ya muendelezo, lakini ofa ile inakutaka ulipie 70,000 ili uweze kupata vitabu vyote. Sasa utachagua ima uje ulipe 70 baada ya tarehe 1 upate vitabu vyote, au ulipe 35,000 upate vitabu vyote, au ununue kimoja kimoja, alafu utakapo Umekamilisha vitabu vyote 9, utakuwa umeshalipa tayari 120,000. Uchaguzi ni wewe, uchaguzi ni kwako. Sasa twende kwenye somo letu la leo. Jina la 13 la Barhatih. Majina 28 ya Barhatih ni majina ya Mwenyezi Mungu na yako katika lugha ya Kiisrahania au ya Kiebrania. Ni lugha ambayo kwa sasa haipo, lakini ni lugha ambayo ilitumika na watu wa zamani huko, lakini ni lugha ambayo mpaka saizi inaendelea kutumika kwa wale wanaotumia elimu hizi za tiba kupitia majina 28 ya Barhatih. Na lugha hii ndio itakayotumika utakapoambiwa andika, utatumia lugha hii hii ya inayotumika katika majina hii ya Kiebrania au ya Kiisrahania. Kadhihiri, jina la 13 la Barhatih. Sasa moja kati ya sifa za jina hili bwana, ukiliandika jina hili katika chombo cha ubati, lakini bati hilo liwe mfano wa shaba. Sasa shaba ni bati fulani linakuwa lina asili ya rangi kama ya unjano unjano, wale wanaojua yale makufuli ya shaba liwe na rangi ile. Tafuta bati lenye rangi ile. Sasa uzuri teknolojia sasa hivi imekuwa mabati yao ni mengi. Na sio lazima liwe bati tu, unaweza kupata hata chombo cha ubati wa asili ya unjano. Ukiliandika ili jina la Kadhihiri, kisha ukaandika na manuizi yako, na hii utaandika kwa maka peni nyekundu. Alafu baada ya kuandika ukatundika katika nyumba yako, katika nyumba yako ima ndani au juu, basi nyumba hiyo italindwa na watumishi wa jina hilo la Kadhihiri. Italindwa isiweze kuingiliwa au kuvamiwa na wezi, pia haiwezi kuvamiwa au kuungua moto. Haitoweza kuungua moto nyumba yako, lakini pia hawatoweza kuja kuiba wezi katika eneo hilo, wala nyumba hiyo haitopata majanga yale madogo madogo. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja katika siri za jina hili. Hili jina la Kadhihiri na jina linalofuata la 14 linaitwa na Musharakhe. Ni majina yanayoongozwa kwa kutoa vipigo. Kwa mfano, kama mtu amekufanyia uadui alafu kataka kumwadhibu kupitia majina haya haya mawili tu, sijakwambia yale mengine yale ya weka. Ikifika usiku, amka, pata uzu, swala kambili, tia nia yako, msomee haya majina mawili Kadhihiri na Musharahi kwa idadi ya mara 100, afu tia nia unataka nini. Utashangaa kitakachokwenda kutokea, huwezi amini. Yupo bwana mmoja alikuwa ananipa habari, ni takriban miezi kama mitatu imepita, alikuwa ananiambia hivi, shekhe, jirani yangu alikuwa anakuja kuniwangia wangia sana. Sasa nikawa namuonaona ndotoni, ikalazimika nikatengeneza buhurishari, nikaanza kusoma jina la Kadhihiri na Musharahi Kadhihiri, nikarudia mara nyingi sana. Kisha nikaamrisha nikasema, enyi watumishi wa majina Barhatih, kuna mtu mimi ananifanyia uadui hapa, ananifanyia machawi, hebu nendeni mkamshikishe adabu kwanza, alafu hayo yadhihirike mbele ya macho yako. Hawa watumishi wa majina Barhatih walikwenda wakamwadhibu. Alikuwa ni mama mmoja hivi mchawi mchawi hivi, mtu mzima, lakini walimpa kipigo, walimpa kipigo, walimpa kipigo, alafu wakarejea, wakampa taarifa kupitia ndoto, tayari tumekamilisha hii kazi. Baada ya hapo, yule mama asubuhi alikuja anaomba msamaha. Kaambia hivi, bwana, nishakwambia habari za kuja wewe kunichezea chezea hapa. Mwanzo nilikuwa nishampa maonyo, bwana, mimi nakuonaga wewe unafanya vitu hivi. Shida nini? Hebu achana na hizi michezo. Alipoona anazidi kuendelea ile michezo ndo akamfanyia hicho kitu. Basi yule mama ikawa ikifika saa 12 asubuhi, kwa ule muda ambao yeye walienda wakampa kipigo ama mahudamu wa majina Barhatih, akawa anapiga kelele sana. Yaani kila ikifika ile muda anapiga kelele, sababu yale matukio ya yeye kupigwa na kupata adhabu yalimuasili, ikawa ni mchezo sasa endelevu wa kuendelea kupiga yeye kelele. Alipata hofu sana, ikabidi yule mama akaondoka katika eneo lile. Kwa hiyo haya ni majina ambayo unaweza kutumia tu mawili, na nitakuja kufundisha jina la ila na Musharakhe. Ni moja kati ya jina ambalo linatoa kipigo kwa mtu yoyote kwa jambo tunalolikusudia. Sasa hebu bwana huyu alichanganya mawili, akachukua Kadhihiri Afu akachukua na Namusharakhi. Tutakuja kulikuta jina la 14 katika siku chache zijazo. Kwa hiyo jina hili ukitaka nyumba yako uikinge na majanga ya moto, majanga madogo madogo, sijui mara hichi kimefanya hivi mara vile, au wezi, basi andika jina hili mara moja tu, andika tu, au katika witi ili unaweza ukaandika. Maana wengine wanasema niandike mara ngapi? Andika mara moja, mara tatu au mara saba, iwe katika mfumo wa witi, alafu andike na nia yako. Wewe Mwenyezi Mungu, nahitaji kuikinga nyumba yangu na majanga ya moto na wezi. Utaona watakuwa naiba kwingine, wako wako hata waguzi. Yupo bwana mmoja tulipofundishana zile herufi za abjadi katika herufi B, kama nikamwambia nilifundisha kule kwenye abjadi kwamba endapo kama utaiandika herufi B mara 12 katika kikombe cha udongo, ukazika katika eneo lako, ukafunga lile eneo, halitoingiwa na wezi wala mtawala jeuri hawezi kufika eneo hilo. Yule bwana akaandika, alikuwa na frame zake katika eneo amepanga wengi tu, akaandika akaenda akazika katika frame yake ya duka. Anakuambia ule mtaa walikuwa wanavunja kwa wengine, wanavunja kwa wengine, wanavunja kulia, wanavunja kushoto, wanavunja kusini, wanavunja kaskazini, kwake hawagusi. Akashindwa kuvumilia, akanipigia simu, shehe, kwa nini? Akasema ukishaweka hiyo wezi wanakuwa wamekatika tamaa kabisa, hata wakiviona vitu vyako hawavitamani, ila ukiwa hujaweka watatamani. Kwa hiyo hii inaenda kumkatisha tamaa. Sasa ile ni kwa ni herufi B. Sasa hii pia inafanya kazi ya kuwazuia wezi. Kuzuia wezi ni kwamba mwezi ili aje akukuibie, kuna vitu anavitamani na anatamani kuwa navyo, wewe ndio mmiliki. Sasa ili avipate lazima akuibie. Kwa hiyo inshallah ukitumia jina hili linaweza likakulinda na majanga hayo ya wezi, vibaka, wadokozi na majanga ya moto. Lakini si hivyo tu, pia jina hili la Kadhihiri, kama unataka kumtesa jini aliyepanda kichwani kwa mgonjwa, mfano wewe ni mtu wa rukia, ni mtu wa kusoma soma madua, akaja mgonjwa, umesoma soma dua zako pale, akapandisha jini pap. Sasa unataka kumtesa tu, kumuonesha yule jini kwamba yeye ni kiumbe mdogo kwako au kwa Mwenyezi Mungu au kwa viumbe wengine, basi unatakiwa ulisome jina hilo mara nyingi, rudia rudia tu, Kadhihiri, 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 Kadhihiri mara nyingi. Kwa kulirudia rudia kwa mchezo huo, utamuona yule mgonjwa anapiga kelele na yule jini anapiga kelele kwa kuhangaika na kwa uchungu atakaopata. Sasa ndio maana huyu bwana alipotumia Kadhihina na Musharahi, walienda wakamtesa wale makudamu, wakamtikisa, wakampa kipigo yule mama. Sasa ikawa anateseka na vile, yani kuna athari walimwachia, ikawa inamtesa kila alfajiri inapofika lazima apige kelele sana, mtaa mzima wanashangaa, kwa nini anapiga kelele yule? Kumbe ni wale makudamu walikwenda wakafanya. Na uzuri makudamu wa Baratini watiifu sana, unapowatuma, unapowaagiza, wanakwenda kufanya vile vile ulivyohitaji. Wewe utakuwa hujawaona, lakini wao wakitaka kukuambia tumefanya hili jambo, wao watakwenda watafanya na watakuja kukuambia kwenye ndoto tumefanya. Au kama unamsomea mgonjwa, mgonjwa atawaona wale mahudamu, atawaambia akiwa amepandisha jini, alafu ukasoma majina haya au jina moja kati ya majina ambayo nimekuelekeza, watakuja wale mahudamu, watawapiga wale majini wanaomsumbua. Baadaye wakishaondoka, yule mgonjwa atakwambia walikuja hapa mashehe wengi sana, wamewapiga piga majini wangu, wamewapiga piga, wamewakatakata vichwa, wamewatupa kule. Wewe hukuona hicho kitendo, lakini ulikuwa unasoma tu. Sasa Mungu sio lazima akuoneshe kila kitu, wewe kakupa uwezo wa kusoma, rizika na hapo hapo. Lakini ukitaka kuyaona hayo pia unaweza ukafungua zile ndoto za kufungua jicho la tatu, lakini vile vile unakuwa unayasoma jina haya afu unatiania, unataka uone katika majambo hayo. Inshallah, hili lilikuwa jina la 13 la Barahati linaloitwa Kadhihiri. Kadhihiri ni jina la 13 la Barahati na ni moja kati ya majina yanayotoa vipigo kwa mashetani, majini, wachawi, wanga na viumbe visivyo na nidhamu ya kuishi na watu vizuri. Jina hili na jina la Namusharakh ni majina matukufu, pia na jina linaloitwa Kaidahula tutakuja kulikuta huko huko mbele mbele huko kina Kaidahula. Sasa haya ni moja kati ya majina. Tutakapolikuta jina lenye utaratibu wa kupiga, tutaelekezana namna ya kupiga. Tutakapokuta jina la La rehema, tutaelezana namna ya kuzitengeneza hizo rehema na namna nyingine. Kwa inshallah, hii ni Tiba Fact Online TV na tulikuwa tuko katika somo la Barhatihi katika kitabu namba 2 jina la 13. Kumbuka ofa ni siku 10 tu. Zikikupita hizo ndugu yangu, utalazimika ununue kitabu. Si lazima kununua kitabu, lakini utakapovutiwa na elimu fulani, ofa ikawa imeshaisha, ukakihitaji kile kitabu, hautopata kwa bei ya punguzo. Sasa kuna watu huwa wanakuja wanajaji hivi, she, kuna muda nisikia ofa, sasa mimi nilikuwa nahitaji vitabu viwili, vitabu vya Barhatihi, utanifanyia kwa ofa ya shilingi ngapi? Labda mimi nilikuwa nimetoa ofa ya vitabu vyote kwa shilingi 30,000. Yeye anataka vitabu viwili hivyo vya Barhatihi nimfanyie punguzo. Wakati hivyo vitabu viwili vinauzwa 30,000, viwili tu vya Barhatihi hivyo. Namba 1 namba 2 vinauzwa 30,000. Namwambia hakuna ofa, inabidi ununue kila kitabu kwa bei yake. Kwa hizi ofa napozitoa zizingatie kwa wewe muhitaji, usije ukapata gharama kubwa. Na ninafanya hivi kwa ajili ya mapenzi, lakini pia nafanya hivi kwa ajili ya kuwarahisishia wale wanaotamani kuzimiliki na kujifundisha hizi elimu ziwasaidie. Kuna watu ndugu zanguni, tuelezane ukweli, walikuwa na majanga, walikuwa na matatizo, walikuwa na mitihani, lakini hizi elimu zimekuja kuwa mkombozi. Unapokuwa na kakitabu kako, unapekua unapekua unapekua, yaani mchawi hapo ni kufanyia kazi tu. Ukifanyia kazi somo ulilojifunza leo utapata matokeo. Ukifanyia kazi yaliyo ndani ya kitabu kwa uvumilivu utapata tu matokeo. Tatizo linakuja sehemu moja. Mtu anataka kufanya dua leo, kesho apate matokeo. Mwingine anakupigia simu kabisa, she, mbona mimi nimefanya ile dua sijapata matokeo? Unamwambia umefanya kwa muda gani? Ah, leo ni siku ya 3. Subiri, we kazi yako unapofanya dua ni kumwomba Mungu na mkabidhi Mungu. Mungu yeye ndo atajua afanye nini, akujibu kwa wakati gani na muda gani. Lakini wewe umeshamuomba Mungu, lakini lazima majibu yatoke tu. Mungu ana njia tatu za kumjibu mtu. Unapoomba dua, ima akujibu papo kwa papo, au jibu lako litakawia kidogo, au akubadilishie mbadala wa kile ulichokiomba. Kwa mfano, unaweza ukaomba gari, Mungu akasema huyu nikimpa gari itamuua au itamfanya aharibike. Mungu anakupa nyumba ukaishi vizuri. Si ameshakujibu tayari, lakini hawezi kukwambia mimi nilikupa nyumba baada ya kuniomba gari nikaona haitakuwa na manufaa kwa anakupa tu kingine. Unaona eh? Kwa Mungu yeye ndo akashasema, na nimetoa hayo maelekezo katika kitabu namba 1 cha maajabu ya Qur'an. Nimeeleza namna ya dua zinavyokubalika katika kitabu namba 1. Ukisoma kile nimeeleza majibu matatu ya dua baada ya kuomba. Soma katika kipengele hicho hapo utakutana na majibu Mungu anajibuje dua za waja. Kwa hiyo tuwe na subira tunapofanya dua, lakini vile vile tuwe tunazingatia utaratibu. Unaposikia jina hili lisome kwa utaratibu, fuata utaratibu. Majina Barhatihi na utaratibu wake wa kuyasoma, na nimeeleza katika kitabu namba 1, uzingatie ule utaratibu. Kama utapenda kuwa ni mtu mtukufu na mtu wa papo kwa papo, musajaba dua, dua zako zote zinakubalika, basi fanya harwa, na tutakuja kuelezana siku moja harwa au riadha inafanyikaje na utukufu wake. Inshallah tukutane katika kipindi kingine sana wakati mwingine katika chaneli hii ya Tiba Fact Online TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.